Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Kalima Story hapa.
Yep.
Kalima Story bwana ameweza pia kuzungumzia issue nzima ya Paula bwana kuweza kuposti picha ambayo inamuonesha Rayvanny akiwa na mtoto wake, alafu akaweka emoji za love love.
Okay. Za upendo
Maana yake ni kwamba anapenda baba na mtoto.
na mtoto.
Tukaweza kuwaletea story kwamba bwana hii hapa Fahyma hatasema bwana ndo yale wa mtoto labda anaenda siku mbili tatu kwa baba alafu anarudi anaumwa. Paula ni mchawi, amerudia mtoto wangu.
Yaani amelogea mwanangu, yani ni kazi. Unajua kukaa na mtoto wa
Katoto kadogo hivi uanze kusema ni mchawi.
Yaani unajua kukaa na mtoto wa mtu ni kazi sana yani.
Sema Fahyma anaweza akamkataa eti.
Kwamba
Akasema Paula sijui mchawi sijui amejifunzia wapi uchawi mtoto mdogo yule.
wananunuaga, sio nakwambia ameenda toka waganga, ameenda kununua. Kwa sababu unajua madawa yenyewe sio yanauzwa tu kwa waganga, ukiambia bwana nimetafuta dawa ya hivi na hivi na hivi. Oh, imeisha hiyo mzee, imeisha. Kwa hiyo lakini kulea mtoto wa mtu bana huwa sio vizuri. Yani kwa sababu unajua kuna changamoto sana kwenye kukabidhiwa.
Labda kama wazazi wake hawapo.
Yeah, labda kama hawapo, lakini kama wapo lawama zitakuja zikubeba. Unaweza kuchukua hata mtoto akasema kwamba huyu basi akasomee kwangu. Mtoto kakika kaenda kule akapigwa, amekaa kwako akapigwa mimba. Mmemfundisha huyu mtoto, mmemfundisha umalaya. Kabeba mimba bado mdogo. Mtoto mdogo unamchukua kama labda Jade anamchukua anaweza kulelewa na Paula. Kaugua. Kumbe Mungu tu, sababu maradhi hata kama kwa mama yake, kama Mungu amekuandikia anaweza akaugua, Mungu akamchukua. Akachukua kiumbe chake. Amemnyosha sumu ili aweze kuvinjari na Rayvanny. Si ni ilikuwa ni kesi nyingi kubwa sana, kesi ambazo kikweli huwa nikaga nikifikiria, wanaambiwa kukaa na mtoto wa mtu bora tu hata si iweje tu yani. Kwa sababu sometimes ukasingiziwa, yani wewe mtoto anapata mauti, anasema wewe ndio umefanya hiki kitu. Mtoto anauawa, katoto kanachukuliwa na Mwenyezi Mungu tu, muda wake umefika, alafu Mungu anakusaidia na wewe unapata hela. Umemtoa kafara mtoto wetu. Sasa kwa nini umepata hela kipindi kile mwana mtoto yupo ulikuwa huna pesa? Sasa hivi tu baada ya yes, nyingi sana zinawakuta watu.
Tena hiyo ndo anga mbaya zaidi. Au unakutaga hata mzazi wako mmoja labda anatangulia mbele za haki, alafu na milango ndo zinafunguka kidogo tu napiga hela.
Alafu ndio mafanikio inafunguka. Yani nasema yani shanga tu hapo mara gari imeshusha. Sema unaona? Yani vijana siku hizi hawana hata huruma. Kamua mama yake kufikia sasa hivi. Kwa hiyo mambo ni mengi sana kiukweli. Kwa hiyo Kalima Story naye ameweza kuingilia hili swala la Paula kumposti kijana wa Rayvanny.
Kalima Story akaja akasema jamani, Fahyma yuko wapi? Jamani, Paula anajikuta anapenda watoto.
Jana kwa sababu aliposti pia tena aliposti katoto. Na leo pia ameposti Rayvanny na mtoto. Maana yake huenda pia naye ni atakuwa ni mjamzito.
Ni mjamzito.
Japokuwa Rayvanny alikanusha na kusema kwamba hapana.
Labda amemposti Rayvanny na mtoto wake akiwa na maana ya kwamba familia inaenda kuongezeka soon.
Nyingine zaidi wanakuja katoto kingine hapo. Unajua of course kama wana mapenzi kabisa, wapenzi kila siku wote mko sawa, Mungu awajalie, amewasaidia, hamna matatizo yoyote, wanalala kila siku wote. Mimi naamini kabisa labda kama alikuwa anatumia njia mbadala ya mpango wa uzazi, wanatumia hata kinga, wanatumia hata labda mtoto alishachoma hata masindano ya kuzidi au mapitio yanatumika hapo inaweza, lakini kama hatumii chochote, kuwa na mimba ni kawaida kabisa, kwa sababu Rayvanny ni mwanaume kakamilika yule. Ndio maana Fahyma dakika zero tena kama amepata katoto.
Au mwingine sasa kwamba anajikuta anataka kumzidi Vanessa. Anasema kaachwa kwamba kaachwa. Anasema anajikuta anataka kumzidi Vanessa. Anasema kataachwa aka. Anasema katakuwa kajukusi kakike.
Anataka kumzidi Vanessa kwa kipi yani, labda picha picha.
Sijui kaaje sasa. Kwamba labda Fahyma na Rayvanny walikuwa ni wapenzi. Paula akaingilia kati. Kwa maana yake sasa hivi kitu ambacho anakifanya Fahyma anataka, yani Paula anataka kuonesha kwamba kule kuna mapenzi ya dhati. No, Paula anataka kuonesha Rayvanny ana mapenzi ya dhati kwake ili kumuumiza nani?
Ya dhati, okay. Okay. Fahyma.
Fahyma. Kwa hiyo ndio maana sasa kwamba anajikuta anataka kumzidi Vanessa kwamba upande alikoenda ni pazuri zaidi.
Okay. Zaidi ya maelezo, okay.
Kwa sasa kwamba mama wa kambo huyo mwacheni aposti. Kwa sasa kwamba atakuwa mjamzito huyo. Ndio maana sasa hivi anaposti watoto tu. Yeah.
Kama mzuka na mtuma kuposti watoto, anapenda kuwa na mtoto naye pia ni. Unajua kuna watu wengine pia waga wanapenda watoto. Kuna mabinti ukutani, mimi napenda kuwa na mtoto mimi yani.
Unakuta na kusimulia yani yeye yani napenda kuwa na katoto, yani mimi katoto kaka kwangu nini, kana kaogesha, kana vaa nini. Bado mdogo unakuta hata form 4 tu nawaza tu kwa nipata katoto mimi yani sana namna gani. Kwa unakuta hata Paula pia naye kipindi kwa tu form 4 anasema ningepata katoto mimi ka kiume kaka bisho yani nakwenda kanyoa hivi, yule achelewa kupata mimba hivyo yani akaona akipata tu mwanaume wazo lake ni kubwa ni kupata mtoto. Huenda anaweza kama amepata mtoto.
Tena Rayvanny.
Tayari Rayvanny na pesa tena star. Ni tena kishazaa na star yani unakuwa na Marekani, ma vacation China.
Hata kama akikuacha jina lako limeshaenda.
Limeshakuwa ni wewe yani tulikuwa tunaenda Dubai.
Fahyma alikuwa na kitu kabisa, lakini sasa hivi kwa jina la Rayvanny katika maisha yake
Alikuwa hajulikani. Ashakuwa mtu mkubwa sana. Kwa hiyo naye nataka kusema nikatumia fursa na kenye nikipata tu chance moja tu mimi naitumia hiyo hiyo mimba.
ni wa Kinazari.
Ni vizuri pia kuongeza idadi ya Watanzania wafanyakazi, wachapakazi.
Sasa kwamba wacha tungoje basi Mama K, kwa sababu huyu nahisi kabisa atakuwa na mimba, kwa sababu kwamba ndoa za utotoni ni shida, kwa sababu kwamba anavyopenda watoto siku hizi. Anasema kwamba anaotea ma handsome boy kama Jay, kwamba ataotea handsome boy kama Jay, kwa sababu kwamba kabisa yani bora azee mapema tu. Anasema ujue ukishakuwa mtu mzima uzazi shida.
Ndio kusumbukia.
Kwa sababu kwamba penzi la moto, kwa sababu kwamba mjinga huyo mtoto hayajui majini atanga.
Atafanya atalogwa.
Atarogwa.
Anamtumia mtoto, anaanza kumposti mtoto wa Fahyma.
Sasa kwamba mimi anisahau mdada mmoja hivi alikuwa anatembea na mzazi mwenzangu, basi kutwa kumposti mwanangu, alijuta kilichomkuta. Anasema mimi tembea kwamba mimi tembea naye ila mwanangu hakuhusu hata robo. Anajisifu kwamba aliloga mtu.
Alimfanyia kitu kibaya sana. Sasa manake wewe ni yani ndo wale kwanza kaa mbali. Kwamba alikuwa anamposti mtoto wangu anajifanya anampenda, akabidi amfanyie maniaje niaje, alijuta kuwa anamposti. Tembea naye. Wanawake wana wivu sana. Wana wivu mno. Katika watu ambao wana wivu wanawake, yani watakuongea naye tu hivyo, unaongea na nini? Unaongea na nani? Unaongea mtoto wangu wa nini? Unamzoea mtoto wangu, si uzee na wewe zaina wa kwenu wenyewe.
Kwa sababu kwamba huyo naye atupishe bwana, sasa hivi ana jipya, akaona watu hawana habari naye, kaamua kutafuta kiki kwa mtoto wa Fahyma, pumbavu. Wengi sasa kwamba naye atapata tu wa kwake atulie. Kwa sababu kwamba nywele za Rayvanny kama sausage jamani. Wengi sasa kwamba unawaonea wivu tu kama story. Kwa sababu kwamba mama wa kambo kwenye ubora wake. Mwingine sasa kwamba kuna kitu anataka kwa Fahyma huyo. Kwa sababu kwamba Fahyma popote ulipo usimjibu huyo. Anasema anatafuta maneno ili wamuongee apate kwamba apate kukupitia na wewe kimya kimya, abaki kwamba abaki ametawala na domo lake kubwa. Hey. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.